Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BUKOLITZ Media, leo siku ya Jumamosi tuko katika maeneo haya ya Kibamba Kibwegere. Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani leo ndio hitimisho. Kama tunavyofahamu kwamba Chadema walitangaza uchaguzi wa kanda ya Pwani na wagombea mbalimbali wameweza kufika katika eneo hili, lakini pia wagombea wa baraza la vijana, mheshimiwa pia anayegombea uwenyekiti wa kanda ya Pwani Boniface Jacob, lakini pia bila kumsahau yule mwingine ambaye wanamuita Lienda, mheshimiwa Lienda pia naye anagombea wenyekiti wa kanda ya Pwani. Leo ndio hatima ya nani ni nani katika kanda hii ya Pwani. Kama unavyoona watazamaji, ndugu mtazamaji, wanachama na viongozi mbalimbali wameweza kuwasili katika ukumbi huu, ukumbi ambao upo hapa Kibwegere mwisho. Karibu tuendelee kufuatilia uchaguzi huu. Karibu sana. Na mtazamaji, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya BUKOLITZ Media, mbele yangu hapa namuona mgombea wa nafasi ya baraza la vijana ambaye tuwe kufanya naye interview wakati ule wameenda kurudisha fomu au kuna upande wa usaili. Mheshimiwa, habari yako bwana?
Salama salama mheshimiwa.
Na unaonaje uchaguzi wa leo? Maanake leo ndio kipenga kinapulizwa na nafasi mbalimbali zinakuwa zinapatikana. Leo ndio hitimisho lake. Unawaambia nini watu ama nini tarajio lako? Tumeona Mheshimiwa Boniface Jacob anagombea akiwa yuko lock up mahabusu. Unaizungumziaje hili swala la Mheshimiwa Jacob alikuwa mahabusu? Lakini pia wewe uko upande gani bwana? Unaweza kuwaambia watazamaji wa channel ya BUKOLITZ Media upande wako ambao unapambana nao kushinda ile nafasi ya wenyekiti na nafasi ya chama. Karibu.
Asante sana mheshimiwa. Mimi kwanza nianze kwa kujitambulisha, naitwa Barnaba Mwandenuka ambaye ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti katika baraza la vijana kanda yetu hii ya Pwani. Nashukuru nimefika haya mazingira, nimeona maandalizi mpaka sasa yanaendelea vizuri sana. Kwa maana hiyo nina imani sana na mchakato unaoendelea ambao ni mchakato wa uchaguzi. Lakini pia naona pia wagombea wengi wamejiandaa vizuri, lakini katika baraza letu mimi nimejiandaa vizuri zaidi. Yawezekana wote tunafaa, lakini mimi katika wakati huu ndio nafaa zaidi. Umekuja kuniuliza labda kuhusu maswala, mimi niseme mimi nipo upande wa Chadema, sipo upande wa timu yoyote ile itakayoniwezesha mimi kushinda, ila bali mimi najisimamia mimi na imani mimi nitashinda, kwa sababu wajumbe pia wananiamini katika mgombea na sio katika makundi. Chadema ni chama cha haki na kinaamini katika mgombea binafsi na sio makundi.
Naam, unasemaje kuhusiana na swala la mgombea wenyekiti Mheshimiwa Boniface Jacob kuwa akiwa gerezani na hata pata nafasi ya kuja kuomba kura? Hili unalizungumziaje?
Naamini Boniface Jacob ni mtu ambaye ana meneja kampeni wake ambao ni wengi pia vile vile ambao watamsaidia katika kuomba kura. Kwa hiyo hata kama hayupo Boniface Jacob, kuna watu ambao watamuelezea yeye kama Boniface Jacob. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitapungua zaidi. Kwa hiyo kila kitu naamini kipo sawa.
Asante, naona baraza la vijana mnaitwa ukumbini. Asante, asante. Naam, ndugu mtazamaji, uchaguzi unaendelea ndani na tunaona baraza la vijana linaitwa kwenda kufanya uchaguzi ndani. Tuendelea kuhoji watazamaji mbalimbali ambao tunaweza kuwaona hapa katika eneo hili la ukumbi wetu wa uchaguzi. Naona watu mbalimbali. Asante.